Aya hii ya kusoma dua sijui kufanyeje, kwa sababu unaposoma dua kuna dua vivi ya kutawaza. Mbona hajawafundisha kwamba kuna kutawadha? Jamani, tusome dua. Mbona hajawafundisha IPM? Na akiwafundisha dua hii, maanake watavua viatu. Wakishavua viatu, maanake itakuwa tena sio kanisa. Kwa hiyo lazima tuelewane kwamba IPM kuna kitu anachokitafuta, kwamba kweli Uislamu unafundisha dua, huwezi kufanya kitu bila dua. Je, pale anaposemea IPM ni sahihi kuwafundisha wale zile dua? Na Qur'ani inasema innamal mushrikuna najis, hakika washirikina wote ni najisi. Mwenyezi Mungu akabainisha ni watu gani wale waliosema wala taqulu thalatha, waliosema Mungu ni watatu. Sasa IPM katika kanisa lake asemi Mungu ni watatu? Kama anasema Mungu ni watatu ni mshirikina kwa mujibu wa hiyo Qur'ani anayosoma IPM.
Unaangalia Wahida TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare and kucomment. Wahida TV, njia ya mabadiliko.